Wananchi wameombwa kuwa wavumilivu kutokana na bajeti ya miundombinu ya barabara kuwa ndogo, na mbunge wa jimbo la Ilemela amewahakikishia kuendelea kupaza sauti bungeni ili TARURA waweze kuongezewa bajeti ya kutosha.
Kwa majina naitwa Petro Kamule Malongo. Kero yangu kwa mimi kwangu, barabara hii ya Pasiansi hapa ambayo iko usawa wa kituo cha polisi teremka chini huku ambapo inaenda kukutana kwenye eneo la kanisani pale. Barabara hiyo ni chafu, ukipita hapo lazima uvute ile hewa. Na mimi nilikuwa nina muda mrefu niko Sengerema, lakini nilipokuja hapa nikawa nasikitika kwamba watu hawaguswi, hata viongozi, na maana hawaioni hili swala dampo. Na ukienda kwenye uwanja wetu ambao tulikuwa tunafanyia mazoezi kucheza mpira na huu kwa chini chini ya dampo ni uchafu chafu, watu wanatupa.
Kero zetu kubwa, hatuna miundombinu kabisa kabisa. Barabara yani zinatupiga chenga sana, hatuna mitaro. Hivi sasa hivi mvua zinaenda kunyesha, tumeshaanza kupanga mifuko ndani ya malango ya nyumba zetu. Kwa hiyo yani inakuwa kero baina ya jirani na jirani mvua inapokuwa inanyesha.
Mbunge wa jimbo la Ilemela ametoa kauli hiyo alipokuwa katika mkutano wa hadhara mara baada ya wananchi kuhoji changamoto za miundombinu ya barabara ni lini itatatulika. Dr. Angeline Mabula alipokuwa akijibu maswali ya wananchi amesema kuwa changamoto kubwa inayoikabili TARURA ni ufinyu wa bajeti, hivyo inapelekea barabara kutotengenezwa kwa wakati.
Changamoto wanayoipata TARURA ambayo ndio mimi sasa naipigania bungeni, wana bajeti ndogo ukilinganisha na barabara walizonazo. Amewaambia hapa na barabara za kilomita zaidi ya 1000 na lakini bajeti wanayopewa ni ya kilomita 875. Sasa angalia barabara walizonazo ni kilomita zaidi ya 1000, bajeti wanapata bilioni 2 labda na milioni 600, zikienda sana ni bilioni 3. Kwa maana hiyo changamoto bado ni kubwa kwenye bajeti ya TARURA, lakini tunabanana nao, wakati mwingine tunapata pesa za dharura kutoka serikalini na tunashukuru wanatuletea, tunatengeneza baadhi ya barabara. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kuvumilia, kwa sababu bado swala hili tunazidi kulipigia kelele bungeni ili walau bajeti iongezeke. Hii ni manispaa, kuwa na bajeti chini ya bilioni 3 huwezi kukidhi mahitaji hata mara moja. Kwa hiyo kuna changamoto ni kubwa kwa kweli, na ndio maana wakati mwingine tunaelekeza wenye viti serikali za mitaa, kabla barabara haijaharibika sana, basi zile nguvu zao pengine za kuweka vifusi, labda kuweka mifuko ile ya simenti tunajaza mchanga, lakini na mbunge naye pia analeta moram, anasaidia. Tuendelee na jitihada hizo wakati tunaangalia namna bora ya kuweza kuongezewa bajeti. Bila hiyo, ndugu zangu, tukiacha yakazidi kuharibika, itafika mahali barabara imekuwa ni mto, imekuwa ni bonde na mtu hawezi kupita.
Aidha, Dr. Mabula ameongeza kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu amekuwa akigusa kila sekta kwa kutoa fedha ili kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kila sekta Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa. Nimetaja kwa ujumla, lakini ukija kwenye sekondari zaidi ya bilioni 16.6 ameziweka hapa, na ndio maana tuna shule mpya. Toka tumeingia tulikuwa na shule chache za sekondari, nadhani zilikuwa hazizidi 24, mstahiki meya atanisahisha. Sasa hivi tuna shule zaidi ya 32 ambazo nyingi zimejengwa na wananchi, na tuna shule 4 ambazo tumepokea 100% za pesa. Kila shule imejengwa kwa milioni 584. Keo yote ni Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuondoa adha kwetu, na nyinyi wote ni mashahidi. Kuna madarasa hapa yamejengwa kwa wingi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Diwani wa kata ya Kawekamo Omar Bakari amesema kuwa hakuna mtu anaweza kumtenganisha mbunge na diwani, kwani wao mkataba walionao ni kuwaletea maendeleo wananchi, na hapa anafafanua zaidi.
Alipo diwani wa kata ya Kawekamo ndipo alipo mbunge wa jimbo la Ilemela. Huwezi kumtenganisha diwani na mbunge kwa sababu wote wanatembea pamoja, na wanapotembea pamoja na mkataba wetu Kwa maudhui mazuri ya watu wa Kawekamo, hususan wananchi wa Mashariki A, ni mkataba wetu ni maendeleo kwenu. Kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela tumeweza kupata zahanati, ambapo katika zahanati hiyo tumeweza kupata takriban tofali 5,000. Leo wananchi wa Kawekamo wanategemea kwenda kujifungua pale na watoto waongezeke kwa ajili ya yale uliotusaidia ndani ya kata yetu. Piga makofi kwa mbunge wetu. Leo tunavyoongea tuna masoko mawili tuliyoyaongeza kwa kipindi ambacho mimi na wewe tuko madarakani. Tumeongeza soko la Malibakari ambalo nalo lilikuwa limeporwa, liko pale Nyasaka A. Nilipokufikia ukaniambia una majina ya watu waliopewa fidia. Wakati huo wewe ndio ukiwa waziri mwenye dhamana, ukaniambia hawezi kukatiza mtu mbele yangu. Tukafyatua na leo tuna haki ya mkurugenzi na wananchi wa Nyasaka A wanafanya biashara, wananchi takriban 9,000 kwenye ule mtaa. Piga makofi kwa mbunge wa jimbo la Ilemela.
Ziara ya mbunge inaendelea jimboni humo na leo atakuwa kata ya Buzuruga, anatarajia kuzungumza na wananchi. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.